Aziz Ki Stefan ambaye yupo tayari kwa ajili ya kwenda kuwavaa Mauritania. Hiyo ndiyo gari yake na ameshatua uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere ambako wanahakikisha kwamba Young Africans anakwenda kuwapa alama tatu muhimu. Kama unakumbuka mchezo uliopita Aziz Ki Stefan alichangia ushindi katika yale magoli matatu ya Young Africans. Yeye alifunga goli moja ambayo mawili aliyafunga Mzize. Alifunga goli la pili na ilikuwa ni ukurasa wake wa kwanza kabisa katika michezo ya kimataifa ndani ya msimu wa mwaka 2024-2025 kupata goli, ambako Aziz Ki ameonekana kuwa na mchango hivi karibuni kwa Young Africans licha ya kwamba tangu msimu ulivyokuwa msimu ulivyoanza anaonekana si mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri sana kwa upande fulani, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaaminika sana ndani ya Young Africans. Yes, kama unavyoona ndio kwanza anashuka kwenye gari na yuko fit Aziz Ki Stefan Master Key, kama unavyomuona yuko vizuri kweli kweli, amekwisha. Bwana, hao ni wachezaji wa timu ya Young Africans ambao wanaonekana hapo. Huyo ni Dickson Job pamoja na Abdultwalib Msheli ambao na wao wako tayari safarini kuelekea huko Mauritania kumenyana mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman ambako wanakwenda kusaka alama tatu muhimu. Tukumbuke tu kwamba Msheli ni golikipa nambari 2 wa Young Africans, lakini pia Dickson Job ni senior player ambaye yupo nafasi ya kwanza kabisa kwenye first 11 ya Young Africans na ndiye captain msaidizi ukimtoa Bakari Nondo Mwamnyeto. Na huyo ni Walter Hassan, meneja wa timu ya Young Africans ambaye naye yuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi katika mchezo wa kimataifa. Sasa sauti Pacome Zouzoua, mchezaji huyu wa timu ya Young Africans ambaye amekuwa na ubora mzuri sana katika michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya ndani ya nchi ikiwemo NBC Premier League. Anafanya vizuri sana Pacome Zouzoua ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans. Bwana, huyo ni Djigui Diarra screen protector, golikipa nambari 1 wa timu ya Young Africans ambaye naye yupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kimataifa kati ya